Waletea matangazo ya leo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2021. Karibuni nyote nyumbani mwa Bwana Mungu wetu ili tumwabudu katika roho na kweli. Leo ni siku ya Bwana ya 14 baada ya utatu, neno linalotuongoza uwakili wetu kwa Bwana. Kila Jumapili tunazo ibada tatu. Ibada ya kwanza ya Kiswahili ni kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Ibada ya pili ya Kiswahili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na ibada ya tatu ya Kiingereza ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Ibada zote huambatana na shule ya watoto ya Jumapili, Sunday School. Vipindi vya neno la Mungu. Fellowship ni kila Jumapili saa 10 jioni. Maombi ya kina mama kila siku ya Jumatatu saa 11 jioni. Darasa la watumishi kwa watu wote ni kila siku ya Jumanne saa 11 jioni. Bible study kila siku ya Jumatano saa 11 jioni. Maombi na maombezi kila siku ya Ijumaa saa 4 asubuhi na saa 11 jioni hadi saa 2 usiku. Maombi ya alfajiri kwa washarika wote ni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 11 na dakika 45 alfajiri. Semina endelevu ya vijana ni kila siku ya Jumamosi saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana. Karibuni nyote kwenye vipindi hivi mkizingatia kushiriki fellowship za nyumba kwa nyumba kwenye maeneo mnayoishi kwa utaratibu unaokubalika usharikani. Tangazo la tatu, wageni waliokuja na vyeti ni Bibi Agnes Mgeyekwa toka usharika wa Imani Kanisa Kuu Mwanza, anarudi nyumbani, na Mwalimu Edward Simon Mwakaluka toka usharika wa Olikerien Arusha anarudi nyumbani. Aidha, kwa wale ambao hawajaja na vyeti, tunaomba kama wapo wasimame na kutupungia. Karibuni tuwapokee wageni wetu kwa mazito matatu, nayo ni barikiwe na Bwana. Mahudhurio na matoleo ya Jumapili ya tarehe 29 mwezi Mzee Stephen Mwakasingila, familia ya Bwana na Bibi Dennis Mwesiga, familia ya Bwana na Bibi Filax Sawakania, familia ya Bwana na Bibi Mugisha Makaka. Shukrani zitakazotolewa katika ibada ya pili ni familia ya marehemu ya Frank Felix Omeri, familia ya marehemu Asteria Shinga Mwangamba, familia ya Bwana na Bibi Inokaviti Chazi Kweka, familia ya Bwana na Bibi Moses Piusi Masunga na msharika Michael Joseph. Ndoa. Kwa mara ya kwanza tunatangaza ndoa zitakazofungwa tarehe 25 mwezi wa 9 hapa Mbezi Beach. Ndoa kati ya Bwana Yasie Ali Yasin na Bi Gloria Elvan Mazaba. Ndoa kati ya Bwana Elika Jafeti Mwashambwa na Bi Elinipa Exaudi Johanson. Ndoa kati ya Bwana Jackson Goodluck Mshana na Bi Naomi Juanita Martin. Kwa mara ya pili tunatangaza ndoa zitakazofungwa tarehe 18 mwezi wa 9 hapa Mbezi Beach. Ndoa kati ya Bwana Terasi Boniface Atanasi na Bi Catherine Inoki Ndondole. Ndoa kati ya Bwana George Paul Mwanga na Bi Vivian Matayo Lokumai. Kwa mara ya tatu tunatangaza ndoa zitakazofungwa tarehe 11 mwezi wa 9 hapa Mbezi Beach. Ndoa kati ya Bwana Wilson Wilkosi Mlashani na Bi Siaeli Elirehemu Nasari. Ndoa kati ya Bwana George Constantino Chuma na Bi Neema Hasani Omari. Mwenye pingamizi la haki kwa ndoa hizi alifikisha ofisi ya mchungaji kabla ya tarehe husika ya ndoa kufungwa. Utaratibu wa mafunzo ya ndoa na kuandikishwa kufunga ndoa. Ndoa inaandikishwa miezi 3 kabla ya tarehe ya kufunga ndoa.
Wanandoa watarajiwa watapaswa kuhudhuria mafundisho ya ndoa yanayotolewa na dayosisi kwa ndoa zitakazofungwa mwezi Oktoba, Novemba na Disemba mwaka huu. Mafundisho yatatolewa Jumamosi ijayo tarehe 11 mwezi wa 9 na Jumamosi ya tarehe 18 mwezi wa 9. Kwa maelezo zaidi fika ofisi ya mchungaji. Baraka ya mtoto. Familia ya Bwana na Bibi Elihuruma Ngoi wanamshukuru Mungu kwa baraka ya mtoto wa kiume aliyezaliwa tarehe 25 mwezi wa 8. Afya ya mtoto na wazazi ni njema. Usafi wa kanisa. Fellowship ya Aman Block G, eneo linalotunzwa na Mzee Steven Mwakasingila, ndio walifanya usafi jana Jumamosi. Tuwashukuru na tuwapigie mazito ya utatu nayo ni Fellowship ya Upendo kwa Baba Askofu Sendoro, eneo la Mzee Simon Baregu, tunaomba wajiandae kufanya usafi Jumamosi ijayo ya tarehe 11 mwezi wa 9. Kipindi cha fellowship kitaendelea leo hapa usharikani kuanzia saa 10 jioni. Washarika wote mnaalikwa. Sadaka ya fungu la 10 leo katika ibada zote tatu tutamshukuru Mungu kwa wema wake kwa mwezi uliopita wa 8 na kuomba neema yake kwa mwezi wa 9 kwa kutoa zaka kiusharika. Washarika tujiandae. Ratiba ya matukio muhimu mwisho wa mwaka 2021. Sikukuu ya mavuno itafanyika Jumapili ya tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2021. Mkutano mkuu wa usharika ni siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 11. Ubarikio wa kipaimara kwa lugha ya Kiswahili ni siku ya Jumamosi tarehe 27 mwezi wa 11 na Jumapili tarehe 26 mwezi wa 12. Ubarikio wa kipaimara kwa lugha ya Kiingereza ni siku ya Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 12. Washarika tuombee matukio haya na kujiandaa kushiriki. Ugeni kutoka kamati ya Diakonia Dayosisi. Leo katika ibada zote tatu tutakuwa na ugeni toka kamati ya Diakonia Dayosisi. Lengo ni kushirikisha maendeleo ya ujenzi wa kituo cha ufundi stadi kwa watoto wenye ulemavu wa akili. Tunaomba washarika tuwaunge mkono. Jengo la MDLC, tunakaribisha washarika na wengine wote wanaohitaji nafasi za ofisi mbalimbali kupanga kwenye jengo letu la Mbezi Beach Lutheran Center. Nafasi bado zipo. Fomu za kujiandikisha kwa mwaka 2021. Tunaomba washarika ambao hawakujaza fomu kubwa za dayosisi kwa mwaka jana na washarika wapya ambao hawajawahi kujiandikisha, tunaomba wachukue fomu ofisini mara baada ya ibada hii. Aidha, kwa washarika ambao mwaka jana, yaani 2020, hawakuwahi kutumia bahasha zao za ahadi na jengo, tunaomba wasizitumie bahasha hizo ila wafike ofisi kwa maelekezo. Tanzia, tunasikitika kutangaza kifo cha msharika wetu Bibi Mary Amanieli Kiwelu aliyefariki tarehe 29 mwezi wa 8 hapa Dar es Salaam. Ibada ya kuaga mwili wa marehemu ilifanyika siku ya Alhamisi tarehe 2 mwezi wa 9 na mazishi yalifanyika huko Marangu Moshi. Tunasikitika kutangaza kifo cha Bibi Irene John Shaw, mama mzazi wa msharika wetu Nora Muro. Bibi Irene Shaw alifariki tarehe 28 mwezi wa 8 hapa Dar es Salaam. Ibada ya kuaga mwili wa marehemu ilifanyika hapo usharikani tarehe 1 mwezi wa 9 na mazishi yalifanyika huko Lyamungo Machame. Vile vile tunasikitika kutangaza kifo cha Bibi Theodora Kirantiro, mama mzazi wa Bwana na Bibi Titus Moshi. Bibi Theodora alifariki tarehe 30 mwezi wa 8 hapa Dar es Salaam. Ibada ya kuaga mwili wa marehemu ilifanyika tarehe 2 mwezi wa 9 usharika wa Ubungo na mazishi yalifanyika huko Machame. Tunaombea faraja wote walioguswa na misiba hii. Na huu ndio mwisho wa matangazo yaliyo kitabuni. Mungu Baba yabariki.
Washirika, naomba tusimame, taimba wimbo namba 374, nchi nzuri ya metameta, beti moja. Nchi nzuri ya metameta, Bari tutaimba na sisi uko o Simbare oh, karibu karibu tutaimba na sisi uko. Baba yetu Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndio asili ya maisha yetu na wewe peke yako ndio faraja yetu. Kafanyike faraja kwa ajili ya wenzetu ambao wamepata misiba, familia na washarika wenzetu, kama ambavyo Bwana tumetaja. Tunakusihi Bwana ukatukumbushe tumaini la uzima wa milele katika Yesu Kristo, asiwepo mmoja asiyekosa tumaini hili Bwana. Sante Mungu kwa ajili ya washarika waliondokewa na rafiki jamaa, kwa namna ambavyo umeendelea kuwafariji na kuwatia nguvu. Endelea kutulinda, endelea kutusaidia. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Ninaomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kule nje Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana na Bwana. Karibuni watu wa Mungu katika ibada ya siku ya leo. Kumbuka hakuna namna unaweza ukafika mbele za Bwana alafu ukaondoka jinsi ulivyo. Haiwezekani. Kija mbele za Bwana lazima kuna vitu vinaondoka. Kama ulikuja na huzuni inaondoka, furaha ya Bwana inakuwa pamoja nawe. Kama ukija na magonjwa unaondoka na uzima. Kama ukija umefungwa unaondoka ukiwa umefunguliwa. Kwa hiyo kumbuka utaratibu wa ibada, uruhusiwi kuondoka kama ulivyoingia. Yaani hiyo tumemwomba Mungu na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo achilia moyo wako, kuna vitu ambavyo Mungu anataka akupe. Nikupe hongera kwa kufika huu mwezi wa 9. Barikiwe sana. Bwana ana kusudi na maisha yako kabisa. Kuna mambo anataka afanye na wewe, ndio maana amekupa hii nafasi. Hakikisha kwamba unatenda yale ambayo ameyakusudia. Karibuni sana watu wa Mungu katika ibada hii, na ni ibada ya tofauti sana, ni ibada ya pekee mno. Na katika ibada hii tunao wageni ambao wako katikati yetu, na kabla ya kutambulisha wageni, tunaye kiongozi wetu mkuu wa jimbo Baba Mchungaji Jacob Mwangomora yuko pamoja nasi. Naomba asimame atupongie pamoja na timu aliyoambatana naye. Karibu sana, karibu sana. Baadaye tutampa nafasi apate kutusalimia. Na kama ambavyo tulitangaza, tunao ugeni wa kamati ya diakonia, kamati ya diocese, umeongozwa na naibu katibu mkuu huduma za jamii Mwalimu Agnes Lema, yuko pia na mwenyekiti wa kamati Mama Alpina Mlaki. Naomba kamati nzima wasimame, ile kamati yetu muhimu sana ya diakonia. Yes, barikiwe sana na Bwana. Tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Mshangilie Mungu kwa ajili yao. Haleluya. Ninaomba mketi. Baadaye watakuwa na salamu maalum na watatushirikisha kazi mbalimbali za udiakonia zinazoendelea katika diocese, na kipekee tunacho kituo maalum Vocational Training Center kwa ajili ya watoto ambao wana ulemavu wa akili. Sijui Tanzania kama viko vingapi vyuo vya namna hiyo. Ni chuo cha tofauti sana, na Bwana ametupa maono kwamba watoto wakimaliza kule Mtoni Diaconic Center waweze kupata stadi mbalimbali. Kwa hiyo watatueleza habari ya kituo hicho, na ninaomba ushirika kwamba ushiriki kwa sadaka na ahadi na chochote ambacho Mungu atakupa neema ya kufanya ili kuhakikisha kwamba maono haya yanatimia. Na katika madhabahu yuko Bibi Caroline Shedafa ambaye ni mratibu wa hicho kituo. Ninaomba asimame atupongie.
Ndiye ambaye atatulisha neno la Mungu kwa siku ya leo. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Anatoka Tanga. Anatoka Tanga, anaitwa Shedafa. Na siku ya leo pia tunao ugeni kutoka huduma ya Mana kiongozwa na Mwalimu Christopher na Diana Wakasege. Ninaomba wasimame watupungie. Nimemwona pia na mwenyekiti. Naomba wasimame, naomba wasimame Mzee Mmaji, huduma ya Mana na timu nzima ambayo imeambatana na Mwalimu Christopher Mwakasege. Karibuni sana. Wamekuja kwa ajili ya kushiriki shukrani ya pekee ya mzee wetu wa kanisa Engineer Stephen Mwakasingira. Atakuwa na shukrani ya pekee, tutaungana pamoja naye katika shukrani hii. Na katikati yetu pia nitambulishe mchungaji Njau kutoka Diocese ya Kaskazini, rafiki yetu anakuja mara kwa mara, yuko usharika wa KCMC. Naomba asimame atupungie. Basi kwa kumalizia utambulisho, nimtambulishe mama yetu Mama Askofu Erika Marasusa, naomba asimame atupungie. Samahani, utanisamea mama yangu kama nakusumbua sana, angalau useme tu watu hawajasikia. Nikupe nafasi kwa niaba ya angalau tu usalimie. Unajua leo imekuwa neema huko pamoja nasi. Karibu. Hata ukisema tu Bwana asifiwe, sisi tumebarikiwa. Shangilie Mungu kwa ajili yake. Karibu sana, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema kushirikiana nanyi katika ibada ya leo, na hasa tukimsindikiza ndugu yetu Stephen Mwakasingira katika shukrani ya pekee. Mungu awabariki sana. Amen.
Asante sana. Nashukuru sana kuwa pamoja nasi siku ya leo. Nichukue nafasi kuwashukuru sana washarika kwa namna ambavyo tumeitikia wito wa huduma ya misioni. Tumekuwa na juma la misioni na usharika umefanya huduma za uinjilisti wa nyumba kwa nyumba na kutoa zawadi mbalimbali ambazo tulitoa kama sadaka. Tunawashukuru wote ambao wametoa. Tumefanya hiyo huduma kule Kisarawe Gwata, na pia tumefanya huduma hiyo kule Msinune maeneo ya Kiwanga Bagamoyo. Ninawashukuru sana, mbarikiwe kwa namna ambavyo umejitoa kwa sadaka na vitu mbalimbali. Na siku ya leo tunahitimisha kwa kubatiza wale watu wazima waliookoka, na pia tutakuwa na hitimisho kwa mkutano wa Injili. Shangilie Mungu aliye hai. Watumishi wetu wako kule, baadhi yetu, mchungaji Dr. Ngaleni yuko kule Gwata na mwinjilisti Stella, na kule Msinune yuko Parishweka Stella. Na mara baada ya shukurani ya pekee tutaomba mturusu, nitaondoka pamoja na baba mkuu wa jimbo, tutaenda kwa ajili ya kuhitimisha juma la misioni, na nitaelekea kule Msinune na baba mkuu wa jimbo atakuwa na vituo kadhaa ambavyo atatembelea. Kwa hiyo tutawaomba radhi kwamba tunaondoka kabla ibada ijaisha, sio kwa sababu ya utovu wa nidhamu, lakini tunawahi kushiriki pamoja na wenzetu. Na amani watu wa Mungu. Haleluya. Tutakuwa na semina kule Kahama, sharika wa Agape KKKT kuanzia tarehe 12 Mpaka tarehe 19 mwezi wa 9. Tunaomba maombi yenu kwa ajili ya semina hii ya wiki nzima, ili kwamba Bwana akatende yale yanayompendeza. Nikukumbushe kwamba ibada za katikati ya wiki tuna Youth Fellowship. Tunakutana jengo la Sunday School kila siku ya Jumamosi, na tunazo shuhuda za vijana wengi waliokutana na Mungu. Na pia tuna maombi ya kina mama wote, tuko live KKKT DMP YouTube channel siku ya Jumatatu. Jumanne ni darasa la utumishi. Karibuni watu wa Mungu. Muda mrefu tumejifunza namna ya kushughulikia shutuma. Na ukimtumikia Mungu hata kazini, kwa namna moja au nyingine unashutumiwa. Sasa masomo kama haya yanakusaidia kujua kitu cha kufanya na shutuma zinatoka wapi na ufanye nini. Tunalo Bible study kila siku ya Jumatano, na pia maombi na maombezi. Tuko live Upendo TV na Upendo Radio Rabi TV siku ile ya Ijumaa. Karibuni sana watu wa Mungu. Kule nje kuna vitabu mbalimbali, hakikisha kwamba unapata nakala yako. Kuna gazeti la Upendo, wiki tatu za Ufunuo KKKT Dar es Salaam. Makumi wafunguliwa Mwakasege atuma salamu. Askofu awaonya waumini wake juu ya ugaidi. Basi pata nakala yako utakapokuwa unaondoka. Wapendwa watu wa Mungu, nitamkaribisha baba mkuu wa jimbo, atatoa salamu kwa ufupi, alafu tutajiandaa kutoa sadaka, sadaka za ahadi jengo, sadaka za mfuko wa elimu. Tunayo ile sadaka maalum kwa ajili ya kazi ya mnara. Sadaka ya fungu la 10 tutatoa baadaye. Wakati tunatoa sadaka, wazee watatupa bahasha za fungu la 10. Karibu.
Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja, ili alipo kombolewa, kombo lewa na kombo na kombole wanadamu, Yesu Bwana kombo olewa. Mimi mwana wa. Na wasalimu ni nyote katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Najua nyinyi nyote hamjambo katika jina la Yesu Bwana wetu. La pili, napenda kushukuru mchungaji kiongozi wa usharika huu, Mchungaji Allen Mbiso, pamoja na Mchungaji Lewis John Hiza na washirika wote na waamini wote mliofika siku ya leo. Ni furaha yetu ya kwamba kazi ya Bwana ingali inaendelea mpaka leo, tukisubiri ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo ajapo mara ya pili kulichukua kanisa lake. Wiki hili tumekuwa na wiki la misioni ambalo tunafanya kazi ya uinjilishaji katika wilaya ya Bagamoyo na wilaya ya Kisarawe. Na tumemwona Mungu sana akifanya kazi pamoja nasi katika juma hili la misioni, na tumeona wenzetu upande wa mama mdogo jinsi ambavyo wanakuja kwa Yesu na jinsi ambavyo wanakwenda kubatizwa siku ya leo. Imekuwa kazi ya baraka kubwa sana, na jana tulipata changamoto kidogo, lakini Bwana Yesu ametuvusha kwenye changamoto hiyo. Tumemwona Bwana. Watumishi wachache waliwekwa kidogo ndani kwa sababu ya Bwana, lakini baadaye Bwana Yesu aliwatoa. Kwa hii ni heshima kubwa mbele za Mungu. Nimesema wao wanahubiri, wanazungumza habari ya kina Paulo na Sila waliowekwa gerezani, lakini walipoomba milango ya gereza ilifunguliwa. Na hawa tulipokutana na viongozi mbalimbali ambao wanahusika na jeshi la polisi, na wao wakapata injili.
Na walipata injili wakamwamini Bwana ndani. Na wafungwa ambao walikuwa wameweka mahabusu siku hiyo ya jana wakafunguliwa wakaenda zao. Kwa hiyo tunamshukuru Bwana. Nilisema hakuna jaribu ambalo halina baraka, pengine hakuna jaribu ambalo lina faida mbele za Bwana. Na jana wengine wakafunguliwa. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Lakini hapa nimefika kwa jambo moja tu, kwa ajili ya shukrani ya ndugu yetu Engineer Steven Mwakasingila. Na niseme kidogo ushuhuda kidogo wa engineer. Engineer Mwakasingila amekuwa baraka sana kwenye jimbo letu la Kaskazini, na tulikuwa tunajenga jengo la ofisi ya masenta ya jimbo letu la Kaskazini pale Bunju. Engineer Mwakasingila kwanza ni mtulivu, mnyenyekevu, anampenda Mungu, anatoa muda wake kwa ajili ya Bwana. Tunahitaji mainjinia ambao ni wanyenyekevu kwa Mungu na wanafanya kazi na Bwana, na uinjinia wao unabarikiwa pamoja na Bwana. Injinia Mwakasingila amesimamia lile jengo ambalo liko pale Bunju ambalo sasa tumehamia. Hajalipwa senti 5 yoyote, na ofisi zinapendeza, ziko excellent good. Kwa hiyo tunapenda sana kumshukuru sana Injinia Mwakasingila. Mungu akubariki sana. Injinia, hebu simama kidogo kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amen. Shangilie Bwana.
Mazito matatu kwa Bwana nayo ni, ninajua Injinia Mwakasingila huwa hapendi mambo haya, lakini leo inabidi tuseme madhabahuni. Lazima tukuseme wakati uko hai Mwakasingila, na ujue ya kwamba kile unachokifanya. Kwa hiyo tumekuja kwenye shukrani hiyo pamoja na familia ya Mwalimu Christopher na Diana Mwakasege siku ya leo. Na baada ya hapa, kama nilivyozungumza mchungaji, basi tuendelee na juma letu la misioni. Naamini Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja nanyi. Na Mungu awabariki sana, awaongoze katika kazi ambayo inaendelea hapa Mbezi Beach. Tumeona watu wengi, wengine wako kule nje. Ni kazi ya maombi yenu na kazi ya utume katika usharika huu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Shangilie Mungu aliye hai. Tunashukuru sana Baba Mkuu wa Jimbo kwa hizo salamu, na alivyosema ni kweli, mzee wetu huyu Stephen anatumika katika mambo mengi sana. Hapo usharikani tukisema hatuwezi kumaliza. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Na nikumbushe, naona kule nje bado kuna watu wanakosa mahali pa kukaa, tumeongeza viti na matenti. Ninaomba ile sadaka yetu kwa ajili ya ununuzi wa tenti kubwa. Bado tunahitaji fedha kwa ajili ya hilo tenti. Kuna wenzetu wengi sana wanakaa kule nje, nafikiri ni zaidi sasa kama ya 400 hivi wako nje. Tunatamani kuona kwamba kila mmoja anapata mahali pazuri. Na kule misioni kuna miradi ambayo hatujaikamilisha. Ile shukurani yetu ya pekee ya misioni, ikiwa hujakamilisha basi tunaomba uweze kufanya hivyo. Da katika ibada hii tuna watoto kutoka kituo cha Mtoni. Ninaona ndio wanafika sasa, tutawakaribisha baadaye, wataimba. Karibuni kwa ajili ya sadaka. Tumwabudu Mungu kwa sadaka zetu. Kwaya watamtukuza Mungu, kwaya ya kina mama watamtukuza Mungu wakati tunatoa sadaka. Naweza ukatoa sadaka kupitia Tigo Pesa. Ukienda kwenye Tigo Pesa utachagua lipa kwa Tigo Pesa, alafu kuna sadaka utakuta KKKT Mbezi Beach. Naweza ukatoa hiyo sadaka yako na Mungu akubariki. Kwa wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya YouTube, mbarikiwe sana mahali popote mlipo. Tumepokea sadaka kutoka maeneo mbalimbali. Amen.